Father, nafikiri ile saa ulitupa karibu ikwishe, will be very brief na Mheshimiwa Kalonzo kuleta rambirambi zetu kwa Mama Miriam na familia, ndugu yetu Edgar Busiega.
Pole Mheshimiwa Eugene, nilikuwa nimesahau. Unajua naweza tumwa na sadaka halafu nirudi nayo kwa koti. Nilikuwa nimeambiwa na party leader wangu kwamba niletee Edgar sadaka yake ya shilingi 300,000, 300,000, na vile vile mimi kama deputy party leader, mtoto wenu, unajua mimi ndio deputy ya Riggy G. Riggy G akiwa pale, mimi niko hapo nyuma, si ndio? Na Edgar ni rafiki wetu pia, mimi nitaongeza shilingi 200,000 iwe 500,000, tuseme pole kwa familia. Thank you.
Asante sana ndugu Cleo na party leader wa Mheshimiwa Edgar Busiega, ndugu yetu Riggy G. Mheshimiwa Kalonzo alisema tukiwa na kampeni yetu hapa aweze kupitia hapa aseme pole kwa wakili mwenzetu Edgar Busiega ndio aweze kuelekea kule Ukambani, na tunaomba ya kwamba watu wetu wa Malava mkumbuke kijana wa Mzee Burudi kwa boma hili tuko na kiongozi, na nimeona uongozi wake juzi wakati tukiwa muungano wa upinzani tumepiga hesabu kuangalia the top 3 seats in Kenya. Macho yote yako hapa Malava, kule Mbeere North, Mlima Kenya, pahala panaitwa Embu, na kule Pwani Magarini, na tukasema as the united opposition, hizi by elections zitatupa nafasi kudemonstrate our unity. Tukakaa pamoja, tukasemezana na candidates wetu, na hapa Malava tulikaa na Mheshimiwa Busiega na huyu Panyako, tukasikizana. Kule upande wa Mbeere pia kulikuwa na wagombezi kadhaa, chama cha DCP, chama cha DP na Mbas, wakakaa tukakubaliana candidate mmoja anaitwa Karis. Hapa Magarini tulikuwa na wagombezi wawili very strong candidates wa Wiper na candidate wa DCP, tukakubaliana tukatoa candidate wa DCP moja ambaye anaitwa Kenga. Hapa kwa njia ya kipekee tukisema pole kwa familia Burudi, nataka nirudishe shukrani kwa niaba ya chama chetu cha DAP Kenya kwa kijana wa boma hili, wakili mwenzangu, my learned friend Edgar Busiega. We say pole to you, my brother, but we salute you for your leadership. Tunajua ya kwamba ni watu wa hapa Kabras, Malava, ninyi ndio mna uwezo, ninyi ndio mtaamua next week on Thursday tarehe 27 ni nani atakuwa mbunge wenu. Kwa heshima tunaomba, mlikuwa mmepiga kura kwa Malulu Injendi akawa nambari 1 na kura 22,000. Mkapiga kura kwa ndugu yetu Panyako alikuwa nambari 2 na karibu kura 20,000. So nambari 1 ameondoka, kifo kimemtoa. Nambari 2 aliyemfuatia kwa karibu sana ni Seth Panyako. Tunaomba ya kwamba siku ya Alhamisi tarehe 27 msimame naye kwa mapenzi yake Mungu, akiibuka kuwa mshindi, part of the victory, the credit would go to none other than our brother Edgar Busiega. Hawa wangegawanya kura, wangepea Faruk, sio Ndakwa, because Ndakwa ni project wa nani? Wa Faruk. Kiti hiki Faruk anataka achukue kiti cha Wakabras, avuke hapa Kipkaren mto aende nacho kule, lakini tunajua haki ya ninyi kuchagua the replacement ya mbunge wenu ni yenu ninyi.
Watu wa Malava, sio ya jirani ambaye amecamp hapa anamwaga pesa usiku na mchana. So yetu ni kuwaomba tu kwa heshima kubwa ya kwamba tuwe na uchaguzi wa amani wiki ijayo, na vile vile tushtumu sana vitendo vya vita na fujo na kuumiza watu na kuua watu. Siku ya leo tumesikitika sana kusikia ya kwamba hizi by election tatu tulizo nazo Western, ya Kabuchai, Malava na Kisa East, kumekuwa na fujo siku ya leo kule Kabuchai kwa Spika Wetangula. Na hii si mara ya kwanza. Juzi when I was hosting my colleagues, viongozi wa vyama tanzu vya upinzani, muungano wetu, tulikuja hapa Kakamega tukakaribishwa kule Vihiga, kule Busia, Bungoma hadi Kitale. Kufika Chwele tulikabiliana na goons walikuwa na silaha kali, walikuwa na mapanga, walikuwa na mipini, walikuwa na bunduki, wakarusha risasi karibu waumize wageni wetu. Tuliweka complaint hiyo, hadi sasa IPOA ambayo inatakiwa ishughulikie mambo ya polisi wanaovunja sheria, hadi sasa there's been no action taken by IPOA kwa ile fujo ilikuwa pale Chwele. Siku ya leo tena the same thing has happened in the same area kwa Bwana Wetangula kule Bungoma kule Chwele. Wameattack gavana wetu na timu yetu ya DAP ambao wana kampeni huko, wameshambulia mbunge wa Kabuchai wako ukiwa Sikalasinga Majimbo, wamemfuata hadi kwake nyumbani, wakavamia boma lake, na hawa wahuni wanatembea na polisi. Goons who are armed are being escorted by the police. Wakati tunakabiliana na hawa, polisi wanafyatua risasi. Tunavyoongea hivi sasa, watu wameumizwa kule Kabuchai. Chwele kule tunapata report, huenda tukawa tumepoteza vijana wawili, wamepigwa risasi, wameuawa na polisi ya Bwana Kasongo. Sisi twasema, Bwana Kasongo, how much blood do you want to shed in this country? 2023 umeua vijana 75 tukifanya maandamano na baba na huyu Kalonzo, vijana Gen Z tumezika vijana hapa Kakamega, huko Bungoma, huko Kitale, huko Vihiga, kila pahali. Nyanza tumetoka Ugunja leo, bado wanalia vijana hao waliuawa na polisi ya Kasongo. 2024 vijana Gen Z still attacked, waliuawa. So we are looking at over 200 youth wameuawa kwa risasi, live bullets. Hata baba akipelekwa nyumbani bado wamepiga waombolezaji marisasi, wameua vijana wa baba. How much blood do you want to shed, Bwana Ruto? Sisi leo we are demanding IEBC must take action against Speaker Wetangula na wahuni wake na wale goons wameumiza watu wetu Kabuchai. Mnatuunga mkono jamani? Na mimi sielewi, how can you be a speaker? Inatakiwa uwe referee na huku tena we ni mchezaji. Umevaa uniform, unapigana kwa uwanja na inatakiwa uwe neutral, uwe referee. Speaker Kingi, Speaker Wetangula, muko mnavunja sheria. In a country that is under the rule of law, we cannot have a speaker who is supposed to be an impartial umpire. Anakuwa ni mchezaji, tena ni mchezaji anacheza rough kabisa, anaumiza wachezaji wengine. Jamani, hiyo ni ungwana kweli? So sitaki kusema mengi, nataka ni peane nafasi kwa Mheshimiwa Kalonzo, lakini niseme ya kwamba IEBC take action, IPOA take action. Pre-election violence is as deadly as post-election violence. Hapa Malava nasikia wamepanga, wameanza kupiga watu jana hapa. Sisi tunakuja mkutano Malava, polisi wanaanza kupiga watu wetu, wanataka kuvunja jukwaa letu, na tunajua ya kwamba wamepangwa ati kwa vituo wanagawana ili polisi wavae nguo ya raia, wabebe bunduki, na hao ndio watafanya na goons kujaribu kuleta violence. Wamejua watu wa Malava mumeamua mbunge wenu tarehe 27 wiki ijayo ni nani? Sema wasikie ni nani? Chama chake ni kipi? Chama chake ni kipi?
Alama yake ni nini? Alama yake ni nini? Kalonzo kwa amalile Kalonzo chile bakaza. Si tumemaliza hii mambo? Na wanajua 70% as we speak watu wa Malava washaamua mbunge wao ni Panyako. So wanatumia mbinu mbili, fujo, that is what they want to use. Pili, heavy voter bribery, kumwaga pesa. Hizo ndio mbinu wanataka kutumia, lakini liwe liwalo, sisi tuko hapa na hatutoki hapa Malava hadi tarehe 27 mupige kura. Tuna vijana wa kutosha, tuna ulinzi wa kutosha, na hawa wakora tutakabiliana nao umundu humundu. Sawa sawa. Mheshimiwa Kalonzo, karibu uje useme pole kwa rafiki yako na kwa familia hii. Karibu.